Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kuna issue moja imenifanya nimtafute huyu bwana niweze kupiga naye story jioni hii kuhusiana na wenye uwanja kule Azam Complex. Leo bwana wameweza kuzungumza, Zaka Zakazi ameweza kufunguka katika moja ya chombo cha habari alipokuwa akiulizwa juu ya mambo hayo ambayo yametokea kule Azam Complex juu ya wanajangwani kwa maana Young Africans kuweza kuondoka kwenye ule uwanja na kutimkia kunako kiwanja cha KMC na yale ambayo yalifanyika jana na Ally Kamwe vile vile Zaka Zakazi ameweza kuyagusia. Brother, habari za jioni?
Salama, habari za saizi?
Njema kabisa, mambo yanakwendaje?
Safi, mambo vipi?
Mambo poa bwana. Bwana, umesikia huko kwenye uwanja amezungumza?
Wenye uwanja walikaa kimya, wanasikiza watu wanavyoongea, wanabwabwaja. Basi leo nimemsikia mwenye uwanja wake Zaka Zakazi amefunguka leo baada ya kuona anapigwa pigwa madongo, watu wanapiga piga mawe kwenye nyumba ya vioo, akona bora afunguke leo.
Amefunguka.
Nimemsikia.
Kauli zake ambazo amezungumza, wewe unazionaje?
Sio kwa sababu yeye ndiye mwenye uwanja na kama kuna siri nyingi alizificha yeye. Alikuwa hajazitoa bayana zile siri. Lakini baada ya kuona wanazidi kumwandama kwenye uwanja wao, wanaandamwa. Watu wamepewa hifadhi, wameshiriki ligi mbili, wameshiriki ligi msimu miwili, wamechukua ubingwa kupitia uwanja ule wa Azam Complex. Baada ya kufunga mchezo miwili tu na mambo yao ya ajabu ajabu waliyofanya, baada ya kuona wadau wameshtukia, wakaamua kukimbia ule uwanja. Kwa Zaka Zakazi leo ameongea wazi kwamba kuna madudu yao pale ndani ambayo yalikuwepo, ndio maana amekimbia ule uwanja. Sio kama amefukuzwa, amekimbia.
Alafu isitoshe bwana Zaka Zakazi bwana leo amesema bwana walikuwa wanafanya Pemba kule Zanzibar, ndio hayo amewafanya hapa hapa kwenye uwanja wetu wa Azam Complex. Sasa kauli ambayo mimi imenishangaza alipoulizwa hivi bwana, ushirikina bwana.
Yaani ushirikiano ndio mimi siku zote huwa ninakwambia Yanga vitu vile wanavitumia sana. Ushirikina na marefali. Vitu viwili ndio Yanga anavitumia. Jamaa hata Zaka Zakazi leo nadhani amesaisha tu kwamba ile madudu yao ya Zanzibar yale na kule ameleta madudu yale yale. Sasa pale KMC pale wameingia choo cha kike. Pale KMC ameingia choo cha kike.
Alafu umesikia leo taarifa ya kufungiwa kwa klabu ya Young Africans ili wamlipe Augustine Okrah.
Hizo taarifa Yanga zimetoka nyingi design hiyo, nyingi sana za Yanga. Hii nikipiga mahesabu ni mara ya 5 hii. Wachezaji wanadai haki zao kupitia klabu ya Yanga. Kwa Yanga wamekuwa wazito kuwalipa wachezaji. Wamekuwa wazito sana ya Yanga kulipa. Na timu inajiita timu kubwa, kwa nini wanashindwa kulipa wachezaji hela zao? Na huyu Augustine Okrah hata msimu mmoja akumaliza. Kwa nini usimlipe hela yake akaenda safari zake? Kwa hiyo hiyo ni mifumo ya Yanga tu, wana mifumo ya analogi, sio digital. Ndio shida yao.
Shida kwamba Yanga hawana pesa kulipa ama ishi inakuwaje mpaka wanaandikiwa barua na FIFA na kupewa ulazima wa kulipa. Hakuna kusajili bila kulipa, na bodi ya ligi ya Tanzania kwa maana TFF imeagizwa na wenyewe isimamisha Young Africans kuto kufanya usajili wa ndani mpaka imlipe Augustine Okrah. Kwa nini inakuwa hivyo?
Wanapenda dhuluma tu, sababu hata ule uwanja wa Azam wamekimbia na deni pale vile vile. Kwa hiyo dhuluma amezoea.
Hapo Hashim Ibwe na yeye ameandika amesema bwana, bwana bora umeondoka bwana. Inakuwaje mpaka mtu mnacheza Januari mnalipa mwezi wa 10 mpaka tuna banana banana.
Leo kwamba amezoea kudhulumu. Wadhulumu wachezaji, wadhulumu watumishi, wanadhulumu mpaka viwanja vya kuchezea. Ndio maana sasa hivi pale wamekimbia. Sasa huko walipokuja huko watoe hela kwanza ndio waanze kucheza ligi. Huu uwanja huu hatutaki mchezo sisi.
Uwanja wa serikali ya Kinondoni.
Sisi ndio tumekabidhiwa uwanja. Kwa nani wakati tukabidhiwa uwanja ule?
Uwanja wa Manispaa una.
Sawa, manispaa yetu sisi. Sisi ndio wenye nchi. Kwa Yanga ni wananchi tu. Sisi ndio wenye nchi hii na ndio wenye uwanja ule. Wao wamekuja kwenye uwanja wetu, tumewakaribisha pale. Ila wakubali tu kuvumilia vipigo viwili vya haraka haraka kwanza.
Endapo Yanga hawataweza kumlipa Augustine Okrah, itakuwaje?
Wanafungiwa kama FIFA wanavyosema, usipomlipa mchezaji unafungua kusajili. Kwa hiyo dirisha dogo likija Yanga wasajili. Watabaki na wale makapi yao. Na wazee wao watabaki nao. Hawawezi kusajili.
Wazee kweli au nyinyi mmefanya mambo Yanga afungwe?
Sio kwa Yanga tumewafunga sisi. Wamefunga mpira, wamefunga Yanga mpirani. Yanga wamefunga mpira.
Ndio mnaandamania watu wa Simba, nyinyi ndio mmehusika Yanga Africans kupoteza zile mechi mbili mfululizo.
Lazima tutahitaji Simba sababu Simba ni timu kubwa Afrika. Lazima uhitaji Simba ili uweze kuonekana Afrika, lazima umtaje Simba ili uonekane Afrika maana ni mkubwa. Kwa hiyo ukubwa wa Yanga lazima apite mgongo wa Simba sababu Simba ndio mkubwa Afrika. Leo Al Ahly akiongea anaongea na Simba sababu ndio mkubwa mwenzie. Lale Casablanca akiongea anaongea na Simba ndio mkubwa mwenzie. Kwa hiyo Yanga ili awe mkubwa lazima aongee na mambo ya Simba. Kama kuna leo wachambuzi wengi, watendaji wa klabu ya Yanga, msemaji wa Yanga lazima ahitaje Simba kwenye press yoyote ili aweze kuwa mkubwa na yeye.
Kinachonishangaza kwa nini watu wa Yanga kwa maana ya mashabiki na viongozi wake. Wao wamefungwa na Azam, vile vile wamefungwa na Tabora United, lakini hasira zote wanazielekeza kwa Simba, jambo ambalo mimi linanishangaza sana. Kwa nini inakuwa hivi?
Yaani ile ndio ile kurujum aliyesema babu nani yule? Kuna babu mzee Magoma alisema kurujum ndio ile pale, kujuani inaitwa ile.
Mzee Magoma,
Hii ndio inaanza kuwavaa Yanga ile. Na bila kumuomba yule mzee yule kumpiga magoti, Yanga itafungwa mchezo 6 mfululizo. Bila kumfuata yule mzee. Yule mzee alisoma kurujuani, ndio Yanga inawamaliza sasa. Wanahama viwanja.
ina maana kufungwa kwa Yanga ni kuhusiana na ishu ya Mzee Magoma.
Hawaliangalii hilo, wanaiangalia Simba tu. Lakini kuna Magoma kule.
Lakini Mzee Magoma alimalizana naye bwana.
Bado juzi umemsikia amesemaje? Waje waniombe msamaha. Haujamsikia juzi? Ile kurujuani kasema juzi tu, ile kurujuani yangu waje niombe msamaha. Hata kama hajaomba msamaha yule ataumia. Yule mzee yule amekamata Yanga ile. Toka Yanga inazaliwa mzee anayejua yule. Kila kitu anajua. Sasa yule mzee waende pale wakamuombe wawe pamoja. Kama kuna haki yake wampe ili shughuli iende. Kinyume cha hapo Yanga ataumia.
Kwa hiyo ishu ya kufungwa kwa Yanga ni vile vile Mzee Magoma anahusika juu ya hiki ambacho kinaendelea kama laana hivi.
Kama laana yule si mzee. Yule mzee wa klabu, sio mpita njia yule. Anayejua Yanga kimkundu, anayejua Yanga kindakindaki, sio mpita njia yule. Kwa hiyo pale Yanga wameingia chuo cha kike, wamuombe msamaha yule mzee. Yaani wasiongope Simba. Simba ya kucheza mpira ule.
Lakini wao wanasema kwamba Simba imehusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Yanga inapoteza michezo yake miwili dhidi ya Azam pamoja na Tabora United, kitu ambacho mimi mwenyewe kinanishangaza kidogo. Imecheza Azam dhidi ya Yanga, tumeona mchezo umefanyika, Yanga amepoteza, lakini mchezo mwingine ambao umefanyika ni kati ya Yanga dhidi ya Tabora United pale pale uwanjani kwa maana ya Azam Complex. Tumeona Yanga anapoteza mechi ile inaisha kwa 3-1, lakini lawama zote zinaelekezwa kwa watu wa Simba. Nyinyi kuna nini? Hebu kama kuna siri ambayo unaificha bwana, wewe shabiki, hebu zungumza bwana. Hebu funguka, watazamaji wa Mnyasa Media wajue kwa nini Simba mnalaumiwa kufungwa kwa Young Africa.
Ndio maana nimekuambia ile slogan ya ubaya ubwela ndio hiyo sasa. Wataongea kila kitu. Sababu mwaka huu tumekuja kivingine na tumewahakikishia hivi sasa hivi tunavyocheza mpira ambao Simba anacheza sasa hivi ni mpira tofauti ambao wao wameuzoea kuuona. Kwa hiyo sasa hivi wanaweweseka na bado kiama chao kinakuja. Wala wanaweweseka tu sasa hivi. Sasa sisi tunawaambia mwaka ule ubaya ubwela utaupata.
Mechi za kimataifa zinakuja vipi? Simba mmejiandaje?
Sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri sana kwa sababu ile mechi ya mwisho tumepiga mtu 3, tena mtu mkubwa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri sana.
Mliotee pengine
Sasa tungekuwa tumeotea tusingekuwa wa sita juu pale. Unapokuwa wa sita CAF Afrika nzima unakuwa wa sita pale juu. Wewe hujaotea. Hujaotea hata kidogo. Ina maana tulikuwa watano. Kama unakumbuka msimu uliopita, juu tulikuwa top 5. Baada ya ligi kuisha tumetoka kwenye hatua ya robo finali. Hatua ya robo finali tumetoka, ndio tumeshuka tumekuja sita. Kwa hiyo bado tunapambana kwenye kilele cha Afrika. Kwa hiyo lazima hawa jamaa wetu hawa vyura vyura hawa watahangaika sana kwetu sisi. Watapata shida sana.
vipi? Unaonaje ujio wa Elie Mpanzu? Elie Mpanzu bila shaka baada tu ya dirisha dogo tunamwona uwanjani. Elie Mpanzu unamuonaje?
Ile mashine, yani pale ukitia Mpanzu kuna Ateba, kuna Kibu Dennis, hapa nyuma hapa kuna Haua. Huwa anategemea nini hapa?
Kweli takufa jitu.
Yaani hapo jitu linakufa mapema. Tena sio goli moja au goli mbili zile za kupapasa papasa zile. Goli za video tutapigwa pale.
Kwa taarifa nyepesi nyepesi, bosi amepewa jina na kocha Fadlu. Kuna kiungo matata ambaye anaweza kucheza kama winga wa pande zote mbili kutoka kule nchini Morocco. Mchezaji hatari sana anatajwa. Vipi? Ndio mnalukia tena huko nchini Morocco kushusha kiungo mwingine?
Kocha amemtaka mchezaji, kamuona anafaa, kamfuatilia, akasema, akamwambia boss namtaka mchezaji. Ile winga namba 7 anaitaka, 11 atakaa Kibu Dennis, Ateba atakaa kama kadaki 10 na 9, 10 pale Haua, alafu kuna Mpanzu. Yaani hapo kuna kazi, kuna jitu linalala mapema tu.
Sasa anatoka nani anaingia nani?
Yaani wako wengi Simba tuna shida sisi.
Anayeachwa ni nani?
Sasa hiyo ni kazi ya uongozi. Mimi siwezi kuingilia uongozi. Uongozi atasema fulani ataachwa, anaingia fulani. Basi.
Joshua Mutale au?
Hiyo kazi ya viongozi mimi siwezi kuingilia. Mimi nasema tu viongozi wanasajili na tunashukuru Mungu anafanya kazi nzuri sana. Leo Simba inatupa raha. Tunalala usingizi mzuri. Leo jiji limetulia kwa sababu ya Simba, usajili wa Mo Dewji aliofanya.
Tumalizie. Wapinzani wako Young Africans hawako nyuma sana, wamekuacha pointi moja tu Kwa maana ya 25 kwa 24. Vipi? Uogope kukaa pale juu kwa maana unakaa kwa wasiwasi?
Ligi iliyopita au msimu uliopita Simba akikaa juu wanaambiwa Yanga hawajamaliza mechi zao. Wakimaliza mechi zao wanashuka. Sasa msimu huu mechi tuko sawa. Tunaongoza sisi. Tuko bora manake. Msimu uliopita ilikuwa tukikaa juu Yanga na kiporo kimoja au viwili. Akipiga anapiga sita, anapanda juu yeye. Tukikaa juu sisi Yanga na kiporo. Hata msimu huu hakuna kiporo. Msimu huu jino kwa jino.
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela msimu huu.
Neno lako la mwisho ambalo unatamani kuzungumza mbele ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga na watazamaji wa Mnyasa Media kwa ujumla.
Mimi nawaambia tu kwanza, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye mchuano wa kimataifa, kila mtu acheze mechi zake. Mahesabu tutafanya jioni. Kila mtu acheze mechi zake. Yeye na mechi yake tarehe 26, sisi na mechi yetu tarehe 27, kila mtu acheze zake. Ndio mimi nachowaomba wapenzi wa Yanga na wa Simba waangalie mechi zao. Sisi tuangalie zetu na wao waangalie zao. Mimi nawaambia wapenzi wa Simba wajaze uwanja. Sababu sisi ni mashabiki bora Afrika.